Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii. Moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia muda huu hapa ni kutokea Wizara ya Afya, ambapo mapema hii leo wametoa taarifa juu ya uwepo wagonjwa watano wa corona ambao wote ni Watanzania na wakazi wa Dar es Salaam. Aidha, Waziri wa Afya wa Zanzibar pia ametangaza wagonjwa wapya wawili, na hivyo waliothibitika kuwa na corona Tanzania hadi sasa ni jumla ya wagonjwa 32, ambapo kati ya hao watano wamepona na wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu kwa mujibu wa taarifa ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Lakini pia Wizara ya Afya imetoa taarifa ya vifo viwili ambavyo vimetokea hii leo miongoni mwa wagonjwa wa corona, ambavyo ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51 Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam na mwanaume mwenye umri wa miaka 57 Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, na hivyo kufanya idadi ya vifo vya corona Tanzania kufikia vitatu. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa hii leo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Bana, hiyo ndo taarifa ambayo nimekusogezea muda huu hapa. Unaweza kuniachia maoni yako, lakini kumbuka tu kuzingatia maelekezo na taratibu zote ambazo zimetolewa na serikali kuhakikisha unanawa mikono na sabuni kwa maji tiririka, lakini pia kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Endelea kukaa nasi kwa updates na taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel hii kwa kugusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe.